Amini tu. Kwa majina naitwa Adamu Jafet Masumbuko, natokea Mdaula. Nashukuru sana kwa Mungu alivyonitendea kupitia madhabahu hii ya Mtume Boniface Mwamposa. Kiukweli kabisa mimi nilikuwa niko zero kiuchumi.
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 Aha.
Mwanzo nilikuwa biashara na biashara kubwa imetimia milioni 1. Sasa nilikuwa nashiriki kwenda kwa waganga wa kienyeji ili mradi uchumi wangu uweze kupanda uwe juu.
Ndio. Ukue. Aha.
Lakini kila ninapohangaika, ninavyozidi kuhangaika kuenda kwa waganga na kufanya biashara, nazidi kushuka kiuchumi. Biashara inaisha, faida siioni.
Aha.
Malazi, watoto wanaumwa, akiumwa mtoto huyu kapona, kaingia mtoto mwingine, kapona, kaingia mtoto mwingine, kapona, kaingia mama. Mwisho wa siku na mimi nikawa naumwa, mwisho wa siku uchumi ukarudi chini, nikabaki na 150,000.
Ndio.
Kwa hiyo sasa niwaambia mke wangu, mimi sasa hapa inabidi nikimbie katika kijiji hichi.
Ukabaki na 150,000 tu.
150,000.
Aha.
Nikasema sasa mke wangu, mimi sasa na hapa nahama. Nihamie kijiji chengine kwa sababu sasa naona aibu, kwa sababu nilikuwa juu kiuchumi, nimeshuka niko chini.
Aha.
Mwisho wa siku nikaja nikakutana na dada yangu anaitwa Salama Luambano.
Ndio.
Nikamwambia mimi bwana mwenzako, hali yangu ya kiuchumi iko chini sana.
Aha.
Sasa iko chini wewe kivipi? Baba na mimi nahangaika kwa waganga lakini na uchumi unazidi kushuka. Akasema wewe unafeli. Cha msingi twende kwenye madhabahu, mimi nashiriki kwenye madhabahu ya Boniface Mwamposa.
Nani anakuambia?
Salama Luambano yupo hapa naye.
Aha. Yuko wapi? Mwambie aje, mwambie aje.
Yupo.
Amekupa habari njema.
Salama Luambano njoo.
Aha.
Mwisho wa siku sasa nikaja kwenye kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara.
Ndio.
Nilipokuja hapa tukafanya maombi. Baada ya kurudi nyumbani asubuhi yake tu natoka kwenye biashara, watu niliokuwa nao jana nashangaa, wananishangaa, nasema wewe ulikuwa wapi? Mbona tulikuwa hatukuoni?
Wakati tulikuwa nao jana.
Na kati nilikuwa nao na biashara zangu nilikuwa nafanya, lakini hawanioni.
Mnasikia nyinyi watu, unaweza kuwa upo lakini huonekani.
Umeona?
Watu wanaweza kukutazama, wanakusalimia lakini hawakuoni.
People behold you, greet you, but they don't see you.
Kuanzia leo utaonekana, familia yako itaonekana.
From today you'll be seen, your family will be seen.
Wanakushangaa. Wakawa wanakushangaa.
Wananishangaa hawanioni. Mwisho wa siku asubuhi yake nikatoka na biashara, nikazunguluka na biashara yangu. Baada nataka kurudi, ndege akaja akagonga kwenye tenga langu la biashara, akafa.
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 Hawatakuweza sasa. Miji yako ni ngome za chuma na shaba.
Your town as fortress of iron and brass.
Watakufa wao.
They will die themselves.
Wataanguka wao.
They will fail by themselves.
Aha.
Sasa baada ya ule ndege kufa, nikampiga picha.
Kapiga picha.
Nikampiga picha, nikamchoma moto.
Aha.
Nikaendelea kutoka na biashara kesho yake. Biashara ikaisha yote.
Ikaisha.
Kwa siku nilikuwa nahangaika naingiza 50,000.
Ulikuwa unauza 50,000 tu.
Lakini 50,000, lakini biashara ilikuwa inarudi. Sasa yani kwa siku ile nimeingiza 200,000.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Kutoka 50,000.
Nikaingiza 200,000, nikasema hiki nini?
Ah.
Nikamwambia mke wangu, hiki kitu gani?
Ah.
Mbona nilikuwa naingiza hela ndogo, sasa hivi naingiza hela nyingi. Ina maana huyu Mwamposa nani?
Huyu Mwamposa ni nani?
Nani?
Aha.
Mwisho wa siku nikarudi tena kwenye maombi hapo.
Ukaja tena
Nikaja tena. Baada ya kuja tena nikarudi, kurudi nikamwaga maji. Asubuhi yake naamka nakuta panya amekufa pembeni ya nyumba yangu.
pembeni ya nyumba yako.
Yeye amekufa panya.
Ah.
Nikamchoma moto, nikatoka na biashara.
Ndio huyo hapo. Ukatoka na biashara
Nikatoka na biashara. Kadri ninavyozidi kufanya biashara, uchumi unazidi kupanda kwa haraka zaidi.
kwa haraka.
Yaani uchumi unapanda mpaka nani sielewi.
Uko unauza 50,000 ukaanza 200,000 tena
200,000. Natoka sasa naingiza 300,000 mpaka kwa siku mpaka 350,000 mtume.
kwa siku. Ilikuwa kwako ni ndoto hiyo. Kwako ilikuwa ndoto hiyo kuuza 300,000. Uwe na amani, uwe na amani.
Uwe na amani. Pigia Yesu makofi mazuri. Uwe na amani. Kwa nini unasikitika sasa?
Tumeteseka sana.
Umeteseka sana.
Nimeteseka hadi nimeteseka mguu.
Aha.
Nikaendelea na biashara. Uchumi ukazidi ukazidi mpaka biashara yangu ikarudi tena kwenye milioni 1.
Ulikuwa
Nilikuwa nimerudi kwenye 150,000, lakini nikapanda tena nikafika kwenye milioni 1 ile ile tena.
umefika umebaki 150,000.
Faida ikawa inazidi.
Inazidi.
Nikaanzisha ujenzi wa frame.
Ukaanzisha ujenzi. Hiyo
Naanzisha ujenzi wa frame. Frame imefika kwenye linta, naendelea kumwaga maji, akafa nyoka kwenye frame.
kwenye frame. Chochote anachokituma kitakwisha.
Whatever they are sending, it will be finished.
Aha.
Mpaka watu sasa wanapita wanisalimia, wananinunia.
Wanaanza kukununia.
Wameanza kuninunia. Nikitoka na biashara naingiza 400,000 mpaka 350,000. Watoto zangu wanaishi vizuri, nakula nachokitaka, maisha yangu yako vizuri.
Watoto wanaishi vizuri.
Sema kweli nakushukuru sana.
Nani amekutendea?
Na amenitendea Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Nakushukuru sana Mtume.
Haleluya!
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Jesus, the miracle worker.
Mtu kama huyu ana bidii.
A person like this one is hardworking.
Watu wengi sio maskini, ila wanafanywa maskini.
Many people are not poor, but they are made poor.
Sasa mtu kama huyu ana bidii zake, anapambana.
A person like this one is a hardworking, fight, but people have already put their things, rats, snakes, birds.
Kumbe watu walishaweka mambo yao, mara mapanya, mara majoka, mara ndege. Kuanzia leo, wewe na familia yako, atakayetuma chochote kitakufa.
From today, you and your family, whoever will send anything, it will die.
Atakayetuma kuharibu familia yako kitakufa hicho kitu.
Whoever will send anything to destroy your family, it will die.
Miji yako ni ngome za chuma na shaba.
Your towns are fortress of iron and brass.
Huyu ndiye alikupa habari. Yuko hapa alikupa taarifa.
Huyu ni dada yangu ambaye alinishauri nije hapa.
Dadako alikwambiaje? Wewe ulimwambiaje? Alikuwa ulikuta anahangaika. Ulikuta anahangaika.
Nilikutana naye njiani pale kijijini. Mimi niliondoka muda, ni kama Mungu tu akiamua kukutanisha na watu sahihi, ndio ilivyokuwa kwa upande wake kupitia mimi. Nilivyorudi ilikuwa Januari.
Kijijini.
Natoka tu stand kupakia mzigo ndo nikakutana naye, yupo na biashara yake kwenye pikipiki. Tukasalimiana tu tukabadilishana namba. Baada ya hapo akanipigia simu kesho yake. Tulivyoongea tu tukaulizana za maisha nini, ndo akaniambia hali yake. Nikamwambia sasa mimi kuna sehemu huwa naenda nashiriki kila Jumapili, huwa tunakuja na zile gari za Chalinze. Kwa hiyo jitahidi basi wiki hii twende. Akasema sawa sister, nimekuelewa. Nikamwambia sasa kabla ya hapo hebu endeleeni nyumbani kwanza muwe mnashiriki, si mna TV? Akasema yeye ndio. Na akawa anafuatilia nyumbani kwenye TV.
Akaanza kufuatilia.
Baada ya Jumapili kufika tukaja naye. Kwa hiyo kama alivyoeleza hapo hayo matukio ndo akawa ananiambia kila siku, nimeona hiki sister, nimeona hiki, naambia ongeza juhudi. Jumapili hii alitakiwa aje. Nilimwambia njoo. Ikatokea tafalani kidogo kwenye mambo yake ya kimaisha akakosa kuja. Sasa nilivyotoka mimi ile ile Jumapili nipo pale stendi nikampigia simu. Nikamwambia mimi nipo hapa stendi, lakini hebu jitahidi uje Jumanne, kuna kukanyaga tena mafuta na kuchukua maji ya siku 7.
Ndio.
Huwa ni adimu na wenzako huwa yanatutendea, hebu jitahidi. Akasema kweli, nikamwambia kweli. Sikuchoka. Asubuhi mimi nikampigia tena simu, nikamwambia sasa hebu jitahidi toka kwenye biashara yako, ila saa 6 panda basi kubwa unawahi.
Kwa amewahi leo. Njoo hapa. Usiwe na hofu tena. Amini Yesu amekutendea na utaenda kufanikiwa sana. Simama pale. Kuna watu wengi wana bidii sana, lakini bidii zao zote zinaliwa na watu.
The many people are hardworking, but their work is eaten by evil people.
Lakini nimekuja kusema lazima ufunguliwe.
But I've come to say you must be delivered.
Lazima ndugu zako wafunguliwe.
Your relative must be delivered.
Wale wanaochezea wenzao watakula hasara mwaka huu.
Those who are playing with others, they'll gain loss this year.
Ndio.